Media na leo tutafanya exclusive interview. Tutakuwa na makamu rais pamoja na mbunge wa Baedi, ambapo leo hii makamu wa rais ni naye Saidi Omari pamoja na mbunge wa Baedi Ramadhani Udulele. Karibuni.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Hii itahusiana na mambo yote ya kugombea ama mambo yote ya uchaguzi. Je, katika hizi harakati za uchaguzi, ningeanza na wewe makamu rais, umejiandaaje kama rais?
Maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao sasa hivi tupo. Nafikiri sasa hivi nimebakia takribani kama masaa 28 ama siku moja na kama masaa kadhaa hivi kufikia siku ya uchaguzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ni mazuri na yale ambayo tulitarajia kuyafanya kipindi cha maandalizi yetu yote kwa asilimia 60 ama 70 zimekamilika kabla hatujafikia siku ya mwisho kabisa.
Na watu wanasema kwamba mtu akiwa kiongozi basi anabeba mzigo mzito sana ama anabeba majukumu mengi sana ya wananchi wake. Kama wewe utakuwa ni makamu rais, kwenye system nyingi za chuoni kuna mambo mengine ambao waliopita hawakuyafanya. Je, wewe kama Saidi Omari, kama makamu wa rais, unafanyaje kutekeleza yale ambao hayakufanywa na waliotoka katika uongozi huo?
Shukrani. Na ni kweli nasema uongozi ni mzigo na uongozi ni utumwa, na sisi kama kulu mzima ya viongozi tumeamua kuwatumikia, acha tuite utumwa kwa ajili yao. Na mipango yetu sisi tuna mipango thabiti, mipango ambayo tunayo sisi na inaendana na kauli mbiu yetu ya kampeni ambayo nasema sasa hivi ni wakati wa mabadiliko ambayo inaenda sambamba na utekelezaji. Wapo ambao walisema viongozi ambao waliopita, hatuwalaumu kwa nafasi yao na wakati wao, lakini sisi tunaenda kutekeleza. Ina maana tutayasema yale ambayo waliyasema, sisi tunaenda kuyatekeleza, na mengine ambayo hawakuyasema tunaenda kuyatekeleza pia. Nafikiri hiko ndo kitu ambacho sisi kina kutupa nguvu kubwa sana ya kwenda kuwania hiki kijiti ambacho kinaachiwa na serikali ya wanafunzi MUMSO ambayo ina kile wakati wake imeshakwisha sasa hivi.
Na je, labda kwenye changamoto za wanachuo zozote zile, ziwe za malezi, za afya ama za maadili, mmejipangaje kwenye sekta hiyo kuwasaidia wanafunzi wa vyuoni, ingawa kuna sekta zingine ambazo viongozi hawaruhusiwi kupita katika hizo sekta?
Ni swali zuri pia kwa sababu moja ya dhamana kubwa ambayo kwa kiongozi mkubwa kama nafasi yangu mimi ya makamu wa rais na ndugu yangu Adamu Kimai kama rais, moja kuwasemea wanafunzi, na katika kuwasemea wanafunzi lazima uangalie sehemu gani ambazo wao wanagusa. Kuna nyanja ya elimu kama ulivyosema, kuna nyanja ya afya, kuna nyanja ya michezo, nyanja ya mazingira, miundombinu na kadhalika. Kuna sehemu ambazo sisi tunatakiwa kupita, lazima tuzipite. Kwa mfano katika miundombinu kuna foundation ambazo mtu unatakiwa ukiziweka kama kiongozi zitakufanya wewe ufike sehemu ambayo unahitajika kufikisha kile ambacho kinahitajika. Sisi ndo tunaona, sisi ndo wanafunzi, sisi ndo tunayaisha ya mazingira. Kwa mfano labda kama kutakuwa na uchache wa vimbweta, mazingira ama miundombinu si rafiki kwa wanafunzi kusoma, kwa sababu sisi ndo serikali ya wanafunzi, sisi ndo tuna wajibu wa kuyasemea hayo. Kwa hiyo tutakuwa kipaumbele na tutakuwa daraja zuri sana kati yetu sisi na uongozi wa juu kuyafikisha, na imani kubwa kwa sababu viongozi wetu wa chuo ama ngazi ya juu ya chuo ambao ni walimu wetu ni waelewa na ni wasikivu. Tutaenda kulizungumzia kila sehemu ambayo tunajua kabisa mwanafunzi inaenda kumbana kufanikisha mazingira yake ya masomo ama kufanikisha malengo yake ambayo amefanya afike hapa chuo, tutaenda kuyagusia na kuyazungumza, na nafikiri kila kitu kitakaa sawa kwa wakati wetu, na kama tutashindwa kuyamaliza basi kuna asilimia ambayo tutaiacha ambayo itakuwa sio kazi ngumu kwa watu ambao tutaachia kijiti kwa muhula ujao wa serikali mpya ya MUMSO.